Na BoiPlus Media bado tuko jijini Arusha. Kubwa zaidi ni michezo ya NBC Premier League, na hii leo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid tunakwenda, kunakuwa kuna mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Coastal Union. Coastal Union wao watakuwa wenyeji. Kwa nini wanatumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid? Ni kwa sababu tu uwanja wao wa Mkwakwani umefungiwa. Tunakutana na shabiki kindakindaki wa Young Africans. Ni shabiki au mwanachama?
Mimi mwanachama hai wa Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria, wazee wa Bombardier na Dreamliner plus Airbus.
Bombardier plus Airbus.
Wazee wa Bombardier na Dreamliner plus Airbus, yani tutatembea kwa njia ya mwewe au kunguru, yani ndege hiyo.
Tupe thamani ya mavazi yako.
Thamani mavazi yangu hayo, kwa mfano nimekwambia hii nguo hii suti unanunua thamani yake unanunua bajaji moja na tairi moja kama kawaida.
Bajaji moja.
Bajaji moja na tairi.
Unakumbuka mechi ya mwisho ya Young Africans na Coastal hapa Sheikh Amri Abeid? Mlikula tatu na nyie mkawafunga tatu, lakini nyie mkafanikiwa kuwatoa nani Coastal kwa matuta. Leo mnakwenda kutoboa?
Leo unajua mwaka huu tuna jambo letu kwa sababu yule malikia wa nguvu, kuna malikia wa nguvu amekaa pale pale juu, hata tumteremshe yule malikia. Yule aliyokwenda alienda saluni Misri kule. Sasa amekaa pale juu, tukichemsha leo atang'ang'ania pale. Kuna hatari kuweka super glue kwenye makalio kanata pale. Tunataka tumuondoe pale juu. Ndio kwa hiyo Coastal piga huwa garagaza lazima afe tu. Coastal ataponia wapi kwa mfano ile kosa la Yanga?
Lakini mzee, mara mwisho aliruhusu goli 3 mbele ya Coastal Union, huyu huyu ambaye naye amerudi vizuri hapa.
Kwa kweli Coastal ni unajua Coastal wale kuna kitu cha ziada, kuna kitu inaitwa vibuyu. Wale jamaa wa Tanga, wagosi wa Tanga wale ni shida. Wana vibuyu baba. Unaambia hapa duniani kile chenye jina kipo ambacho hakipo kijagundulika. Kigundulika tu kinapewa jina. Kuna science ya Kiafrika. Walituchezea sana. Didi Jara siku anadaka mpaka anadaka upepo mikivuli baada ya kudaka mpira. Tena ni ile sabuni inayofuata mpaka maji ya magari. Sopu hatari sana ile. Ule mchezo ulichezwa.
Sasa leo Djigui Diarra hayupo, anaumwa, na pia Abdul Sop kwa upande wa Coastal Union hayupo. Nimnipangie kikosi kuelekea mchezo.
Leo namba moja kama kawaida. Atakaa pale jamaa Abdulwahab Michel, huyo kijana anadaka mpaka mikuki isipokuwa yenye sumu. Mbili Juma Shabani, kipimo cha forward wazee kama akina Kagere na yule Jiani yule. Yule Jiani sijui yule mzungu anayeruka ruka pale mbele tutafika pana siafu. Namba mbili, namba tatu Kibwana Shomari, ni mashine ya kukoboa. Haiachagi chuya wala kichuya. Nne leo ataweka pale DJ, lakini sio mwanamuziki, ni Dickson Job kwenye mabano Sergio Ramos. Tano atamweka pale mkata umeme, muondoka na luku za watu. Tatoka kusinzia tunasema kwa pana anaondoka nayo. Yani Kilitombo Bangala. Sita atamshusha pale daktari wa mpira Alhaji Ali Aucho, anapiga namba 6 pale. Ukienda saba, kama kawaida Yesu Jesus Dukapeli Moloko. Ukienda nane, mama yangu yule kijana mwenye mpira wenye uraia wa Hispania baba Faisal Salum Abdalla anafunga magoli yake kama mbwa dume, anajisaidia ya ndugu kacha. Ukienda tisa, mume wa wake wawili. Na juzi ameongeza mke wa pili huyo. Anaitwa Fisto Kalala Mayele, mzee wa ng'ombe nyingi. Ana ng'ombe mpaka Longido. Ni balaa. Hiyo tisa. Ukienda hiyo 10, mama yangu kule Wazigua Pangani wanaita ki. Ukisikia ki kufuli inaachia, mlango unafunguka, yaani inafungua mpaka Lukuji. Unafahamu Lukuji, milango ya miti inafungua ile.
Sasa kuna Jesus Moloko.
11, mama yangu BM Bernard Morrison mzee wa kukera. Cha mara moja mpira kidogo amewachia, anaruka mara ni shida. Watakoma hao jamaa. Hao wameliwa tu, hawana ujanja hao.
Kwa hiyo mnaenda kufunga ngapi leo?
Leo sasa kwa sababu ni ndugu zetu tunaweza kupiga miguu ya toyo kwa kitumbua cha mahindi katati kibichi na kula gamba la juu. Ukila kini umevimbiwa 2-0.
Ndo ngapi? Ndo ngapi? 2-2. Nani anaenda kuzifunga?
Ndio maana yake. Kama kawaida unajua hapa kuna mlima Meru hapa. Na unajua ukiwa kwenye mlima lazima uteteme. Ukiwa kule kileleni kwenye mlima lazima uteteme. Ukiwa kwenye joto ukitetema hiyo ina maana una homa. Pale juu lazima uteteme. Mzee kama kawaida, mzee wa ng'ombe jika.
Zote mbili.
Nyingine anagawana. Leo hata kia anaweza kanusa. Leo ukisikia ki ameonja mwenyewe. Kitu imefunguka baba hiyo.
Sasa kuna mtu ambaye yuko pale juu sasa hivi anashikilia kiatu cha ufungaji bora. Tuseme ligi ikiisha leo, Reliant Lusajo yeye ana goli 2 tayari. Atakuwa ana goli 3. Yeye ndo mfungaji bora mpaka sasa hivi. Unaona ligi inavyoendelea kwenda mbele, mtatoa mfungaji bora na msimu huu, kwa sababu msimu uliopita mlienda enda lakini mkajikwaa.
Ila ligi ya mwaka huu kwa kweli ni ngumu. Tunapiga kelele hapa. Unaweza kuna watu wamesajili kimya kimya. Yanga mwenyewe akijichanganya anaweza kashika nafasi ya 3. Kwa sababu kuna watu wamesajili kimya kimya. Lakini kwa mwaka huu, kwa sababu pale Yanga sasa hivi mgodi umetema, Kuna mashine zile ni balaa, zile mashine sio kucheza hapa. Kwanza hii tunataka kuna mpango wa kuandika nani barua TFF ili tuhamishie twende tukacheze kama Misri au South Africa. Maana hapa hatuoni mpinzani hapa. Kwa kweli yule jamaa wewe hamna mpinzani hapa. Kwa Yanga hii hatuna mpinzani jamani hapa.
Ligi ni ngumu lakini hamna mpinzani.
Ligi ni ngumu lakini kwa Yanga hamna mpinzani. Ni kicheki sioni.
Kwa hiyo mfungaji bora mnabeba.
Mfungaji bora safari Mayele ameanza. Mayele si ameanza kule siku ile anaoa pale tarehe 13 wakati anaoa yule binti yake kutoka yule mwanamke kutoka Misri ambaye alienda saluni nani Misri kule. Alimpeleka saluni Misri unajua. Sasa wakati anakuja kwanza alimsahau. Wakati anakwenda kule Misri nywele zake zilikuwa kama za kipilipili. Kuja kurudi hapa anashangaa nywele zinafagia makalio kama fagio kama matembele aliyopata maji ya kutosha akamchukua. Aisee wewe acha tu. Tuna jina anaitwa yule mke sio? Hapo ile nyumba kale inaitwa Berta Kakolanya, Berta Kakolanya. Ile nyumba ni nzuri, wanawake pale wa kwanza Aisha binti Manula. Alimwata tarehe mkwe Enonga. Alimwata 6 mwezi wa 9 mwaka jana. Alafu mwaka huu tarehe 13 mwezi wa 3 mwezi wa 8 mwaka huu akawa tena Bete. Kwa hiyo ile nyumba ni nzuri. Hapo mabinti pale hawakaagi. Mabinti ukoo ule ni mzuri. Yaani kwa leo hata mimi Aisha hata mimi ningekuwa naweza naweza ningekwenda. Wako vizuri kwa kweli.
Nashukuru.
Yes.